Ni tukio lililojiri muda mfupi baada ya saa 6 mchana wa leo katika mtaa wa Eastleigh. Kiwanda kimoja kilichotambulika kama Galol Industries Limited kikilipuka ghafla na kuzua hofu, woga na taharuki miongoni mwa wenyeji wa mtaa huu. Taarifa zikichipuka kwamba kiwanda hicho hakijasajiliwa rasmi kuendesha shughuli ya utengenezaji sabuni. Kulingana na maafisa wa kaunti ya Nairobi, kiwanda hicho badala yake kimesajiliwa kama duka la kawaida lenye kuwauzia wenyeji bidhaa za kila siku. Hadi sasa harufu ya kemikali imetanda na kuenea katika anga nzima ya mtaa wa 9th Street, wenyeji wasijue hatma na madhara yatokayo kwa hewa wanayoivuta na inayotokana na kemikali hiyo.
Karatasi hiyo sabuni. Hiyo imepakiwa.
Mmiliki wa kiwanda hicho amesisitiza uhalali wake na kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Pangani. Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi huku wakiendelea kutathmini hali ilivyo kwa sasa. Makori Ngechi, Citizen Nipashe.